Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia katika dunia moja akaeka safina mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yetu moja ameweka safina mbili. Safina ya kwanza ni safina ya Nuhu. Safina ya Nuhu, waliokubali watu wa Nuhu kuingia ndani ya safina walinusurika, na waliokataa walighariki. Kwa hivyo vile vile safina tunaja iko vile vile katika upande wa Mtume Muhammad, na Mtume naye akapewa safina na akatueleza sisi kwamba anayo safina, na alisema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yake. Kwa hivyo Mtume Muhammad ametuachia naye vile vile safina. Watakaokubaliana kuingia ndani ya safina, ndani ya nyumba ya Mtume, wakaheshimu, wakaikubali, basi hawa watanusurika. Maanake ndio safina ya umma wake. Lakini watakaokataa kuiheshimu, wakaikubali na wakafuata maamrisho yaliyotoka kwa Mtume juu ya safina hiyo, basi wataangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana nao hamtopotea milele. Cha kwanza Qur'ani, cha pili ni watu wa nyumba yangu. Na Mtume akasema safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Kwa maana watakaokubali kuingia ndani ya nyumba yake, wakaheshimu, wakaiona inatosheleza nyumba ya Mtume kushikamana na Qur'ani na kutuongoza umma huu, wamenusurika. Na watakaokataa basi wamekataa. Au watakaofanya ujanja ujanja, basi huu ujanja wajue kwamba wamekataa kuingia ndani ya safina na wataangamia kama walivyoangamia watu waliokataa kuingia katika safina ya Nuhu. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, Mtume anasema. Kama mtafuata mtaikubali, lan tadhilu abadan. Nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni Qur'ani na watu wa nyumba yangu. Na Mtume anasema safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, tukamatane na safina ya Mtume. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.